Subiri hapo. Tulia, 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 tulia. Toka kule na kuona. Njoo hapa. Nasemaje? Njoo hapa. Njoo. Naomba funguo hiyo. Hivi sikia, una muda gani hujalipa kodi ya nyumba yangu?
Nivumilie kwa leo tu, mambo yangu hajakaa sawa. Basi kodi yako nitakupa kwa leo. Nitakupa leo.
Mambo hayajakaa sawa. Familia yangu ishindwe kula nyumba niliyoijenga mwenyewe, afu unaniambia mambo yako hayajakaa sawa.
Sawa bosi, lakini nivumilie tu kwa leo.
Niko kule na kuangalia. Unanikwepa live kama kawaida yako, saa 11 12 unanikimbia. Hapo nisingekushtua. Ungekuja kwa baba mwenye nyumba, samani kuna 1 2 3, ungeniambia. Una siku mbili. Na hapo nakuonea huruma, itakiwa manake kufikia saa ngapi? Sasa hivi saa 6. Itakuwa saa 8 uisha nipatia kodi yangu. Lakini sasa una siku hizo, nisaidie kodi yangu. Naomba, nasema nisaidie, na maanisha nikichafuka unanijua.
Sawa, basi kodi yako jioni.
Ngoja nikakupigie vitu vyangu.
Jioni nitakupa kodi yako jioni.
Nasema wacha nikakupigie vitu vyangu. Nenda, shika funguo. Mama. Unajua mama, nimechoka.
Umechoka mwanangu?
Wapangaji hao mama nazungumzia.
Oye, tulia mwanangu. Mbona we mkorofi mwanangu?
Kila siku nakuambia, kila siku nakuambia unawatetea. Kwa nini unawatetea? Saizi kwa mfano yule nani mpangaji Musa yule wagenge huko.
Namfahamu.
Huyo sasa mwezi wa 3 mama hajalipa kodi.
Sasa mwanangu, ngoja nikwambie. Sasa mimi nitakupa maelekezo. Ujue kwamba mwanangu, na maisha ya watu tuwe tunaenda kitaratibu kitaratibu mwanangu, watalipa tu mwanangu, usihofu, sawa?
Mama hapana.
Nisikilize mwanangu. Eh? Hiyo mwanangu, roho sio nzuri mwanangu.
Ndio tatizo lako mamangu. Unawatetea sana wapangaji. Unajua nimesumbuka kiasi gani na hii nyumba kuitengeneza. Sasa mimi nitachofuata narudi katika hali yangu ile ile ya pombe. Ndio ile ninayotakiwa kwenda.
Acha hayo maswala.
Na unanijua mama, nikishakunywa sielewi kabisa, watahama wote hao. Si unataka hivyo?
Hapana. Hapana.
Maana siwezi mama nikawa na
Mambo ya pombe hapana mwanangu, nisikilize. Uwe mpole, inatakiwa uwe mpole mwanangu. Eh? Maisha pole pole mwanangu.
mama, acha hiyo huruma mama. Tumehangaika hiyo nyumba, nimehangaika kwa shughuli zangu. Kumbuka shughuli zangu mama, na kuachia wewe majukumu kwa ajili ya, lakini bado nakusumbua. Mpaka mimi nije nisimamie kila kitu mama, kweli? Mama sikia. Ngoje, tutaonana baadaye. Najua.
Ngoja, ngoja mwanangu, ngoja.
Sielewi.
Mwanangu, mwanangu.
Shida nini mama?
Hao wapangaji tutawatafuta tu baadaye mwanangu.
Sawa, sawa mama, hamna shida.
Aya mwanangu.
Sawa, sawa.
Ehe, habari yako?
Salama kabisa, kwema.
Kwema, nakuona umejituliza hapa.
Nimeona nitoke nje kwenye upepo kwanza. Si unajua nani ndani kuna joto kali sana.
Ni kweli, maana mjini joto kali, nyumba zilivyo banana banana hivi ni mtihani.
Ndio maana nikatoka hapa nje.
Anakuja mwenye nyumba, anakuja.
Kwenye nyumba tena.
Eh.
Naona mmekaa mnachati tu.
Kodi hivi mnajua kiasi gani nakuwa nasumbuka kwa ajili yenu? Naanza na wewe mwanamke. Naomba changu.
Sikiliza kaka, mimi hapa nilipo sina chochote.
Sio kakangu mimi.
He, ndo ninaongea,
Nasema mimi sio kakako. Mara ya mwisho kutoa kodi lini?
nina muda mrefu tu.
Sawa.
Univumilie vumilie, nitafute.
Haya. Wewe kivuruge wa nyumba yangu. Una muda gani hujalipa nyumba yangu?
Sikiza mwenye nyumba. Mimi si nilikulipa miezi miwili iliyopita wewe
Shilingi ngapi?
20,000.
20 unayo? Angalia. Kazi tu kukodoa macho una chati.
Hapana, kwa sasa hivi na elfu hizi 2,000.
2000 kwenye 20.
Chukua, itakusaidia uende hata kwa jibusti. Shika.
Hapo labda sawa umeongea. Kama kujibusti safi. Sawa. Usiwe na maneno maneno mengi wewe. Sawa.
Sawa.
Haya, tunarudi kwako ehe. Utaitoa lini hela yangu?
Nisubirie mwisho wa mwezi kwenye mkoba, nitachukua nitakulipa.
Sikia, kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukayafanya tu tukamaliza. Si unajua tena.
Mambo gani hayo tena?
Na viaibu ila wewe.
Sema hayo masharti niyajue sasa.
Hey, wewe na wewe mama. Si nani?
Si useme basi.
Sikiza mwenye nyumba.
Nyamaza, utauponza wewe.
Hapana, nisikilize kwa makini. Huko ulipofikia sio pazuri, kwa sababu huyu ni mama mwenye heshima zake na anafanya kazi. Usijali, atakupa. Mimi namtetea.
Naongea na wewe, naongea na wewe. Si unaona? Utafikiri ulichangia kuweka mawe kwenye nyumba yangu. Maneno mengi. Mimi naongea na wewe, utauponza.
Haya, nashukuru.
Nyamaza tena kimya. Umenielewa? Sikia. Sasa kwa sababu tutaongea sawa. Wacha nisoge, tutaongea.
Mwanangu, nina maongezi na wewe.
Maongezi gani?
Na muda mrefu mwanangu sijamuona.
Hilo nalitambua, yule ni mtoto wa kiume, usiwe na hofu.
Kwa hiyo wewe hulioni hilo, umekaa kimya tu.
Sasa ataogopa mtoto wa kiume?
Sawa.
Usiwe na hofu, atakuja.
Asante.
Odi odi.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Kwa na amani. Jisikie uko nyumbani. Kaka. Jamani kwema hapa.
Kwema. Karibu.
Asante. Kwanza mmenifurahisha sana.
Umefurahishwa nani?
Huu ujio mpaka hapa sio ili mradi. Nikiangalia mazingira ya nyumba yangu safi, mnaendana na yale
Baba.
Marhaba.
Za siku baba.
jamani. Sasa naombeni niwache, naombeni niwache.
Nzuri.
Eti eh?
Habari zotokako?
Salama salama baba.
Sasa sawa. Haya, endeleeni kutunza nyumba yangu.
Karibu tena.
Karibu karibu baba, mmepata mgeni?
Asante.
Sawa sawa. Ah, asante.
Jembe langu limerudi.
Mtu mzito.
Mtu mzito. Mambo yanakuwa?
Inakuwaje mwamba?
Ah, shwari vipi?
Kama kaa.
Ah, safi bwana.
Harakati vipi?
Eshi bwana, lini huko?
Ah, nimekuja juzi kati mwanangu hapo.
Tupo bwana, tupo.
Ah, sawa sawa. Hivi bado naendelea kweli na ile kazi yako ya usanii?
Ah, bado naendelea, ni kazi inapigwa, sanaa inagongwa kaenda mbele, nina ngoma kama 7 hivi unaweza kaingia YouTube pale kaandika Nyanda Juma OG.
Ah, sawa sawa. Komaa mwanangu, komaa. Sema na mimi mwenyewe hapo town na harakati kama zote mwanangu, limradi mkono uende kinywani. Si unajua harakati za town mwanangu.
Sawa sawa.
Eh, hatunaka kuchagua kazi mwanangu, eh?
Hatuchagui kazi. Kubwa mwanangu ni kupambana, usipopambana utakula nini? Msemo wa Bongo kwamba kikubwa mkono uende kinywani bwana.
Eh, mkono uende kinywani mwanangu. Sema nini? Tutachekiana kwa vile bado huko mazingira haya. Sema na mimi kidogo naingia hapo kati hivi, kuna mzee wangu hapo kaniagiza hivi, sema tutachekiana mida fulani tuyajenge zaidi mwanangu. Hapo hapo.
Ingia zangu kitaa hapo kufanya mazoezi ya sanaa kama kawaida yangu.
Na sasa sema nini? Namba yangu unayo mshikaji au ndio ile tunatemana kiaina mwamba?
Ninao ile tunaishia 70.
Hapana. Cheki sasa, nishadondosha ile simu mwanangu. Acha nipiga ganja wana.
Hebu nitajie hapo.
06 24 888 486.
888 886.
Ya niko oni mwanangu masaa yote.
Okay. Basi haina shida, nitakucheki mida hivi.
Haikatai baba.
Haya haya.
Poa poa.
Wewe kaka wewe. Wewe kaka.
Naam, karibu karibu mteja.
Mbona una mawazo?
Kawaida tu, unajua tena biashara zetu hivi 200 kwa siku au hamna kabisa dada.
Wewe unaonekana una mawazo lakini uko kazini.
Kawaida tu, unajua wakati natoka asubuhi tumepishana kodi kidogo na bosi wangu.
Bosi wako tena. Kuhusu nini?
Bosi wangu kuhusu masuala ya kodi, ndio maana nimekuwa hivi dada yangu.
Wewe kaka yangu usiongelee masuala ya kodi. Mimi hapa mwenye nyumba alikuja. Kuja amewaka, anataka hela yake. Na mimi mwenyewe hela sina.
Wewe unakaa sehemu gani?
Mimi nakaa huku chini karibu na shule ya msingi.
Shule ya msingi? Na mimi maeneo yale kule, yale yale.
Mbona
Mimi nimepanga hapa nyumba za mka mweupe. Nyumba za mka mweupe, unafahamu?
namfahamu yule mbaba.
Basi mimi ndo bosi wangu yule.
Basi tuachane na hayo. Mafuta unauza bei gani?
Hapa nauza 1000 moja, hapa nauza 2000. Haina shida bosi.
Nifungie basi vitunguu.
500.
Haya, nashukuru kakaangu.
Asante kwa kunibless.
Haya, siku nyingine.
Unajua tena biashara zetu hizi.
Hey, halo. Nimemuona amepita kwenye mitaa fulani hivi. Hey, baba mwenye nyumba yangu. Sitolipa kodi miaka milioni. Hey, na cha moto atakiona.